Yes, my viewers, shalom, shalom, shalom. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tumekuwa hapa na ibada ya maombi, ibada ya watu kufunguliwa, ibada ya watu kuona Mungu na kuelimika kulingana na vile Biblia inasema kwamba tuhubiri Injili na watu wapone. Hapa niko maeneo ya Mombasa wapi?
Magongo.
Mombasa Magongo. Mombasa Magongo, tusalamie watu wetu wa TV pale wanatuona. Wako Magongo na Ken Junior TV. Tunawapenda sana kwa kutazama watu wa Magongo wote. Tunasema safari imeanza ya huduma, safari imeanza ya maombi, watu kupona na kufunguliwa. Tumekuwa hapa na huyu mama, sijui anaweza semaje. Mama, karibu.
Ah, nashukuru Mungu. Nilikuwa naumwa sana lakini saa hii nasikia nafuu na naona nitapona.
Ulikuwa unaumwa sana lakini sasa unasikia nafuu, si ndio?
Ah, na naona naenda kupona kabisa.
Kwa hivyo Kwa hivyo naambia watu wa TV namna gani?
Watu wa TV mkae mkijua tuko na Ken Junior anajua kazi.
Tuko na Ken Junior hapa Magongo. My God bless you. Tuko na my sister hapa pia kutoka sehemu. Unatoka sehemu gani, my sister?
Kitui.
My sister anatoka sehemu za Kitui pia tumekuwa naye kwa maombi hapa. Unaweza ambia nini watu wa media?
Tuamini Mungu, Mungu anatenda.
Tuamini Mungu, Mungu anatenda.
Na
Na watu wa Magongo unawaambiaje?
Watu wa Magongo, Mungu yupo. Pastor Ken, Mungu anamtumia.
Yes.
Tusimame na maombi na tusimame na huduma yake.
Amen.
Amen.
Asanteni sana. Tuko na pia mama hapa. Mama, unasemaje watu wa Magongo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwangu ni furaha tele kwa kazi njema ambayo huduma ya Ken Junior anafanya.
Amen.
Mi ni mmoja wao, nilikuwa na shida ya miguu, najitembeza kwa mguu na furaha ya Mwenyezi Mungu, nikienda nikirudi.
Amen.
Nafanya kazi zangu kwa amani. Kwa hivyo nahimiza tu watu wa Wakristo wenzangu, amini ukiomba, Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Mbarikiwe.
Asante. Mungu awabariki sana. Tunaweza wasalimia wale ambao tunawasalimia tena. Mungu awabariki sana watu wa Mombasa, watu wa Magongo. Magongo hapa, niko hapa Magongo. Namba yetu ya simu iko hapo kwa screen, unaweza piga. Unaweza ukajiuliza kwamba madhabahu inapatikana wapi? Madhabahu inapatikana pale pale Mikindani, pale pale Mikindani. Kumbuka Jumapili hii tuko na ibada ya miracle, tuko na ibada ya fimbo. Tutakuwa tunafanya ibada ya fimbo. Tunakukaribisha, njoo na mke wako, njoo na mume wako, njoo na familia yako, na utapona na utafunguliwa. Usikose kulike, nyinyi watu wa TV, watu wa Facebook na TikTok na YouTube. Kazi ni kulike na kucomment. Share. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wacha niwasalamie tunapowaambia bye bye.
Bye. Bye.
Bye. Mungu awabariki sana. Thank you.